Ukitafakari hayo ya CCM Dodoma, Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA kimetoa wito kwa serikali kuangalia upya amri ya usitishaji wa mikutano ya kisiasa kwa madai kuwa ni ukandamizaji wa demokrasia na uhuru wa kujieleza.
Hayo yameelezwa na mwenyekiti wa CHADEMA Taifa Freeman Mbowe wakati akitoa maazimio ya kikao maalumu cha kamati kuu ya chama hicho kilichofanyika mwishoni mwa juma lililopita. Taarifa ya Happiness Sam inasomwa studio.
Wajumbe wa kamati kuu ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA wanakutana na waandishi wa habari jijini Dar es Salaam, lengo likiwa ni kutoa maazimio ya mkutano maalum uliofanyika mwishoni mwa juma.
Hekima, umoja na amani, hizi ni ngao zetu.
Ajenda kubwa inayowakutanisha na wanahabari ni suala la demokrasia, huku mwenyekiti wa taifa wa chama hicho Freeman Mbowe akiainisha masuala muhimu yaliyoazimiwa na mkutano maalum.
Miongoni mwa mambo ambayo naweza nikayazungumza hapa kwa niaba ya wenzangu kwamba yamekuwa ni kichocheo cha uvunjaji wa haki za kidemokrasia ni pamoja na kupiga marufuku mikutano ya vyama vya siasa na shughuli za kisiasa ambazo ni halali kikatiba na kisheria, kupiga marufuku urushwaji wa moja kwa moja, yani live coverage ya bunge, mijadala ya Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kudhibiti wabunge wa upinzani bungeni ikiwemo kuwabambikizia mashtaka ambayo hayana msingi na kuwafukuza bungeni kwa mujibu ama kwa kisingizio cha kanuni za bunge, kuingilia muhimili wa mahakama katika matukio mbalimbali, kupuuza utawala wa sheria, muswada vile vile wa sheria ya haki ya kupata habari, kwamba serikali imepeleka bungeni muswada wa sheria ya haki ya kupata habari, jambo ambalo tunafikiri sheria hii imeweka adhabu kubwa sana kwa waandishi kama vile kifungo cha miaka 15 na kisichozidi miaka 20 kwa mujibu wa kifungu cha 6.6 cha sheria hiyo.
Aidha, Mbowe anagusia azima ya chama hicho kufanya operesheni Ukuta yenye lengo la kukutana na wanachama wa chama hicho nchi nzima.
Tujenge taifa lenye mshikamano, lenye kuheshimiana, lenye kuheshimu heshima demokrasia. Viongozi tuwe tayari kukosolewa. Mbowe nikikosolewa nikubali, Lowassa akikosolewa akubali, akikosolewa Magufuli aelewe, serikali yake ikikosolewa aelewe kwamba hiyo ndio demokrasia.
Hivi karibuni jeshi la polisi nchini lilipiga marufuku maandamano na mikutano ya vyama vya siasa hadi hapo hali ya usalama itakapotengamaa. Mbozi Katala, TBC, Dar es Salaam.
Na